Mtazamaji, ni mwaka mmoja sasa tangu kinara wa siasa za ushindani Zanzibar Maalim Seif Sharif Hamad afariki dunia. Umekuwa ni mwaka mmoja uliotumika kumulika Maalim Seif, huku bado kumbukumbu zikimtaja kuwa ni miongoni mwa mashujaa wa siasa za Zanzibar na Tanzania. Mwandishi wetu Amini Mgeni amemwandikia barua Maalim Seif Sharif Hamad.
Maalim Seif Sharif Hamad, salam. Nashika kalamu kukuandikia waraka huu wa salam. Ni mwaka mmoja sasa tangu ulipoamua kuvuka ng'ambo. Ndiyo, sisi ni wa Mwenyezi Mungu na kwake sote tutarejea. Kila mmoja anasema Maalim ni jabali la siasa za Zanzibar. Maalim, uliipenda sana Zanzibar, ile iliyoimbwa na Sipho Mabuse. Hotuba yako wakati unaapa kushika wadhifa bado ni hazina kubwa. Ulikuwa ukiwaaga Wazanzibari kwa kuwapa mwelekeo. Uliosema kuhusu Hussein Mwinyi ni kama uliakisi nywele zako nyeupe, busara mno. Dkt. Mwinyi hivi sasa anasimamia mageuzi makubwa ya Zanzibar, ile ulioipigania katika siasa za mabonde na milima miaka zaidi ya 30. Pemba ulioipigania sasa Hussein ameitangaza kuwa ni eneo la uwekezaji maalum, akikusudia mapinduzi na mageuzi makubwa. Maalim, huku Hussein anaupiga mwingi mno kwa lugha ya sasa. Mwendo wa taratibu, ila kwa uhakika Zanzibar inapiga hatua muhimu mno. Usiwe na shaka, Zanzibar iko kwenye mikono salama. Kuondoka kwako kumekuwa funzo kubwa mno. Umekuwa mwalimu na shule inayoendelea. Watu wamekusanyika hapa, hakika imeanzishwa taasisi ya Maalim Seif. Katika haya, Rais Samia anapata wakati mgumu kuongea mbele ya umati uliokusanyika kukuhusu wewe.
Haijanipa shida kuongea kama unavyonipa shida mkutano huu, maana mbele yangu ni wabobezi, wanazuoni, wanasiasa wakubwa ambao pengine ndo wangesimama hapa kusema kabla yangu, lakini nishukuru sana kwamba heshima hii nimepewa mimi.
Rais Samia amewapa tafsiri halisi ya maisha yako, kwa nini unaitwa Maalim.
Maalim Seif alikuwa ni makutano ya watu tuliyemfahamu kwa miaka mingi. Tumemjua Maalim Seif kama mtu wa kukutanisha watu, mtu ambaye daima alikuwa na watu nyuma yake. Alikuwa kiongozi wa watu, anaishi na watu, aliyetokana na watu, na watu wakamshiba katika mioyo yao.
Moyo wako wa kipekee umemfanya Rais Samia kukusimulia wewe ulivyo.
Uthabiti wa kauli zake na utajiri wa moyo wake ni kati ya mambo mengi yaliyofanya watu kumpenda, kumtumaini na kumheshimu. Kwa sababu hiyo alijijengea wafuasi au ufuasi mkubwa miongoni mwa watu, si kwa sababu ya madaraka ama mamlaka aliyowahi kuyashika, bali kwa aina ya maisha aliyoyaishi.
Maalim, maisha yako ni barua njema. Rais Samia hatanii kwenye hili. Amekutana na Tundu Lissu Ubelgiji na kuzungumza naye. Leo niishie hapa, mambo ni mengi mno. Tazama kule, msalimie John Pombe Magufuli, mwambie huku kazi inaendelea. Tazama kule, msalimie Sheikh Abedi Amani Karume, mwambie magorofa ya Michenzani bado yanawakumbusha watu kazi yake. Wanajiuliza aliwezaje? Msalimie Mwalimu Nyerere, mwambie usawa alioujenga sasa mwana Kizimkazi anaiongoza nchi. Wasalam. Amini Anthony Mgeni, TBC.